Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Takuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Ili ya miundombinu na masuala ya kijamii. Mgombea wa kiti cha kansela wa Ujerumani aahidi kuunda serikali mpya kabla ya Christmas. Wahamiaji wa Haiti wazua utata kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Tunaanzia hapa Marekani. Ni wakati wa ukali. Hivi ndivyo spika wa bunge Nancy Pelosi, Mdemokrat, alivyoita wiki hii katika bunge wakati wa bunge wakitarajia kuupigia kura mswada wa miundombinu wa takriban dola trilioni 1, lakini pia watafikiria mswada unaoungwa mkono na Wademokrat wa dola trilioni 3.5 wenye matumizi katika masuala ya kijamii ambao ni ajenda muhimu ya utawala wa Biden. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Michelle Quinn.
Good morning, everyone.
Ajenda ya ndani ya utawala wa Biden inakabiliwa na mtihani mkubwa wiki hii. Viongozi wa bunge wanafanya mashauriano juu ya muda wa upigaji kura kwa mswada wa miundombinu wa pande zote mbili ambao utaongeza matumizi kwenye barabara, madaraja na miradi mingine.
On this vote, the yeas are 69, the nays are 30. Majority Leader.
Baadhi ya wanachama wenye mtizamo wa kimaendeleo katika chama cha Democratic wanasema hawataupigia kura mswada huo wa dola trilioni 1 mpaka ule mkubwa wa dola trilioni 3.5 wenye matumizi ya kijamii wa Rais Joe Biden unaojulikana kama Build Back Better pia upigiwe kura.
But I can say with absolute certainty that it will be worth
Mswada mdogo huenda ukafikishwa kwanza na gharama kwa mswada mkubwa huenda ikapunguzwa wakati mashauriano yakiendelea, Spika wa Bunge Nancy
Vote, the yeas are 50, the nays are 49, and the concurrent.
As well, and we have to find our common ground, respectful of each other's views.
Pelosi alikiambia kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week.
But this isn't about moderates versus progressives.
Hili halihusu wale wenye msimamo wa wastani dhidi ya wale wenye mtizamo wa maendeleo. Kwa kiasi kikubwa ni wote sisi, isipokuwa wachache ambao maamuzi yao nayaheshimu. Naungana mkono mtizamo wa Joe Biden na tutaupitisha. Tulete maendeleo katika hili wiki hii.
Bado kuna suala jingine huenda likajitokeza. Serikali huenda ikaanza kuishiwa na fedha katikati ya mwezi Oktoba kwa mujibu wa ripoti ya karibuni. Bunge litatakiwa kupandisha kiwango cha ukopaji ili kiweze kukopa zaidi fedha ili kulipia matumizi mbalimbali yaliyoidhinishwa ikiwemo jeshi na hifadhi ya jamii.
Unsanitary and inhumane.
Wiki hii kiongozi wa walio wachache katika Senate Mitch McConnell, Mrepublican, alisema Warepublican hawatawasaidia Wademokrat kupandisha kiwango cha ukopaji, wakidai kwa Wademokrat ni vyema wapitishe hilo wao wenyewe kwa vile
This nightmare is the direct result of the left-wing policies and left-wing messages pushed by
As you know, we are moving in the closing some of the discussion from
wanataka kupitisha mswada wa dola trilioni 3.5 ambao wa Republican wengi wanaupinga.
Don't play Russian roulette with
Msilete mazungumzo ya maneno tu katika uchumi wetu. Simameni na kuongeza kiwango cha kukopa kwa yote ambaye mmekuwa mkishughulikia kwa takribani mwaka mzima.
Lakini kuna mengi ya kuangaliwa. Kufungwa kwa baadhi ya shughuli za serikali kuu huenda kukatokea baadaye wiki hii kama bunge halitapitisha sheria ya matumizi. Baraza la Senate linatarajiwa kufikia mswada ambao umepitishwa na baraza la wawakilishi ambao utaongeza viwango vya matumizi na kuongeza deni na kutoa misaada kwa jamii ambazo zimekumbwa na majanga ya asili na kwa wakimbizi wa Afghanistan. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, mgombea wa kiti cha kansela wa Ujerumani na kiongozi wa chama cha Social Democrat Olaf Scholz amewahakikishia Wajerumani kwamba ataunda serikali mpya kwa haraka kabla ya Christmas baada ya ushindi mdogo kabisa dhidi ya chama cha Angela Merkel wa CDU. Kiongozi huyo wa chama cha mrengo wa kushoto kati SPD alisema hayo baada ya chama cha CDU kukataa kutangaza kimeshindwa na kusema kitaunda serikali mpya pia kabla ya Christmas. Chama cha SPD kimepata asilimia 25.7 za kura huku muungano wa CDU CSU umepata asilimia 24.1. Chama cha kutetea mazingira kimetokea kwa mara ya kwanza nafasi ya tatu kikiwa na asilimia 14.8 za kura na chama cha kiliberali FDP kimepata asilimia 11.5. Scholz amesema kwamba ana nia ya kuunda serikali kwa haraka iwezekanavyo na vyama vya kutetea mazingira cha Green na chama cha kiliberali cha FDP.
My idea is
Wazo langu ni kwamba tutafanya kwa haraka sana kupata matokeo chanya kwa ajili ya serikali hii na lazima itakuwa kabla ya Krismasi.
that we will be very fast in getting a result for this government, and it should be before Christmas if possible.
Kwa upande mwingine, mnabidi kufahamu kwamba Ujerumani daima imekuwa na serikali za muungano na daima zimekuwa thabiti.
On the other hand, you should know Germany always has coalition governments and it was always stable.
Kutokana na matokeo ya jana ya uchaguzi mkuu na kwa vile mazungumzo ya kuunda serikali yatachukua muda kukamilika, Kansela Angela Merkel analazimika kubaki madarakani katika uongozi katika kipindi cha utawala wa mpito hadi serikali mpya itakapoundwa. Baada ya miaka 16 madarakani, kiongozi huyo anawacha Wajerumani katika hali ya wasiwasi juu ya nani atakuwa kiongozi mpya. Hata hivyo, anaendelea kuwa mshauri na atakumbukwa hasa kutokana na ustadi wake kwenye uongozi na kufanikisha kutatua matatizo mengi makubwa yaliyotokea wakati wa utawala wake. Abdu Shakur Abud anatusimulia siasa za kiongozi huyo mashuhuri wa Ujerumani.
Angela Merkel alipanda kwenye jukwaa la kisiasa baada ya kuporomoka kwa ukuta wa Berlin na kumalizika kwa vita baridi akiwa na umri wa miaka 35. Baada ya Ujerumani kuungana mwaka 1990, aliteuliwa waziri wa masuala ya wanawake na vijana. Miaka 10 baadaye akawa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Christian Democrats Union CDU, na mwaka 2005 chama chake kikashinda uchaguzi kwa wingi mdogo na kuchukua uongozi wa taifa. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Aisha Suleiman akiwa Oslo, Norway, anasema Merkel atakumbuka zaidi kutokana na uhodari wake katika uongozi na kutanzua matatizo makubwa yaliyomkumba wakati wa utawala wake.
Uongozi wake ambao unamweka kwenye level tofauti na viongozi wengine ni kwamba aliweza kutatua matatizo makubwa sana duniani, na sio matatizo kama ni ya German, matatizo ya dunia nzima. Kwanza tuliingia kwenye, nafikiri kama unakumbuka, 2008 alikuja Barack Obama, tukwenda through economic recession ya dunia nzima. Imekuja kutoka hapo ikaingia kwenye crisis ya mikopo ya European countries, Southern Europe, Greece, Italy kama unakumbuka. Kutoka hapo ikaja refugee crisis ya 2015-16 na mpaka kuja pandemic, na vile vile tusisahau kaenda through vile vile mambo ya Ukraina na Crimea, unaona. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo aliweza kuyatatua, na mengine alitaka kumpeleka chini kama kiongozi kwenye refugee crisis, hawakuamini kama ataiweza kuiweka vizuri, na ameiweka vizuri bila tatizo lolote.
Changamoto kubwa kwa Merkel ilikuwa ni mzozo wa wakimbizi mwaka 2015 alipokataa kufunga mipaka ya Ujerumani pale wakimbizi na wahamiaji walipofika Ulaya.
Walikuwa hawaridhiki na jambo kama alifungwa milango, lakini tukumbuke kwamba anatokana na chama cha Kikristo na vile vile ni mwanamke mama, ana empathy, ushafahamu mambo kama haya.
Suleiman anasema Merkel ameweza kuimarisha pia uhusiano na ushirikiano na nchi za Kiafrika, hasa kufuatia mzozo wa wahamiaji, akijaribu kuwahimiza viongozi wa Afrika kubuni nafasi za ajira na kuwarudisha nyumbani wahamiaji na kuwapatia kazi. Lakini anasema mpango wake wa kuleta pamoja washirika Ulaya na Africa kuunda Compact Africa kwa ajili ya kuanzisha ushirikiano wa uwekezaji na biashara ili kupambana na umaskini ndio umesifiwa zaidi.
Kwa hiyo ndio ikazaliwa hiyo Compact with Africa 2017. Na ukumbuke kwamba hii ni purely partnership ya Waafrika na German investors companies. Kwa hiyo ametenga 1 billion euro kwenye mambo kama haya kuwapa small medium companies German wende wakainvest Africa.
Merkel anakuwa kiongozi wa kwanza wa Ujerumani kuacha madaraka bila kugombania muhula mwingine, licha ya kwamba ni mashuhuri na atakuwa ametawala kwa muda mrefu kama mwenzake Helmut Kohl, na ataondoka madarakani baada ya serikali mpya kuchukua madaraka kufuatia uchaguzi wa Jumapili. Waziri wake wa fedha wa chama cha Social Democrat Olaf Scholz anatazamiwa kupata ushindi, lakini uchunguzi wa maoni unaonyesha atabidi kuunda pia serikali ya muungano na vyama vingine. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Kazi nzuri Abud. Waziri wa usalama wa ndani hapa Marekani Alejandro Mayorkas na gavana wa Texas Greg Abbott wamezozana Jumapili juu ya utekelezaji wa sheria za uhamiaji za nchi baada ya maelfu ya wahamiaji wa Haiti kulindikana na kisha kuondolewa kutoka kwenye mji ulio kwenye mpaka wa Marekani na Texas, Del Rio.
Katika mahojiano kwenye kipindi cha televisheni cha Fox News Sunday, Mayorkas alitetea jinsi serikali ilivyochukua hatua kutokana na vurugu zilizotokea katika mpaka kulingana na sheria za serikali kuu na kwa kile alichosema kuwa ni mmoja wa utamaduni wa kujivunia wa kuruhusu wahamiaji kuingia Marekani kutafuta hifadhi na usalama wakikimbia hali mbaya kwenye nchi zao. Kuhusu Abbott, mkosoaji wa muda mrefu wa Washington, kwa majibu yake kuhusu maelfu ya wahamiaji wa Haiti na Marekani na Amerika ya Kati, alisema kuwa Mayorkas na Rais Joe Biden wameachana na ulinzi wa mpakani na badala yake wametuma ujumbe katika dunia kwamba mpaka uko wazi. Abbott alizungumza katika mahojiano tofauti kwenye programu hiyo hiyo. Karibu raia 30,000 wa Haiti walikusanyika katika mpaka huo kwa kipindi cha siku 17 kuanzia Septemba 7. Wakati maelfu ya raia wa Haiti wanarejea Mexico, Marekani imewarejesha zaidi ya 2,000 kwa kutumia ndege katika taifa hilo la Caribbean. Na hivi sasa nampisha mwenzangu BMJ Muridhi kutueleza habari zaidi kutoka kote ulimwenguni.
Waethiopia wanasherehekea hii leo sikukuu ya Meskel, ikiwa ni sherehe ya kwanza kubwa kwenye kalenda ya kidini ya mwaka mpya nchini humo. Kufuatana na mila za kanisa la Kiorthodox la Ethiopia, sikukuu hii ya kitaifa ni kuadhimisha kugunduliwa kwa msalaba ambao Yesu Kristo alisulubiwa. Maelfu ya waumini walisherehekea mkesha wa sherehe hizo hapo jana Septemba 26, siku inayofahamika kama Demera, kwa kukusanyika kwenye uwanja wa Meskel katikati ya mji mkuu wa Addis Ababa, wakiwa wamevalia nguo za kitamaduni za rangi za kuvutia. Wanafunzi zaidi wa Nigeria waliotekwa nyara kaskazini mwa taifa hilo wameachiliwa baada ya fidia kutolewa. Kufuatana na chama cha Wakristo katika jimbo la Kaduna, wanafunzi 10 waliachiliwa huru hiyo jana na 11 ndio waliobaki. Mkuu wa chama hicho Joseph Hayab anasema kwamba wanaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba wanaachiliwa huru wanafunzi waliobaki. Hiki ni kikundi cha nne cha wanafunzi walioachiliwa huru na watekaji nyara na kufikisha idadi ya wanafunzi waliookolewa kufikia 110. Karibu wanafunzi 121 wa shule ya sekondari ya Bethel walitekwa nyara tarehe 5 mwezi Julai katika jimbo la Kaduna, na hivi sasa ni watekaji nyara watatu waliokamatwa wiki iliyopita. Mpango wa kuwalipisha kodi wabunifu wa mambo kwenye mitandao ya kijamii wa Misri umezusha mgawanyiko wa hisia nchini humo. Mamlaka ya kutoza kodi ya Misri inawataka wale wanaobuni mambo kwenye YouTube na mablog mengine kujiandikisha na kutangaza mapato yao ya mwaka. Serikali inawalenga wale wanaopata hadi dola 32,000 kwa mwaka. Baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakiunga mkono kodi mpya, huku wengine wakipinga, wakidai kuwepo kwa gharama kubwa kwenye mitandao. Mmoja wa wanaounga mkono ameandika kwenye ukurasa wa Twitter kwamba ikiwa muuza mboga maskini analipishwa kodi, kwa nini hao wa mtandao wasifanye hivyo hivyo? Na wanaopinga wanasema ikiwa serikali inataka kutoza watu kodi, basi angalau ihakikishe kuna huduma nzuri za mitandao na kuondoa malipo ya juu. Na maelfu ya wakulima wa India wamezuia usafiri kwenye barabara muhimu na reli nje ya mji mkuu wa New Delhi hii leo, wakiadhimisha mwaka mmoja wa maandamano dhidi ya sheria za kilimo zinazoungwa mkono na serikali ambazo wanasema zina athari kwa maisha yao. Wakulima wameanzisha tena malalamiko yao wakitoa wito wa kufanyika mgomo wa kitaifa siku ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuidhinishwa kwa sheria hizo. Maandamano na malalamiko hayo yamekuwa mojawapo ya changamoto kubwa kwa Waziri Mkuu Narendra Modi aliyepata ushindi mkubwa alipogombania muhula wake wa pili mwaka 2019. Serikali imetetea sheria hizo ikisema ni muhimu ili kugeuza kilimo kuwa ni cha kisasa na kwamba sheria zitaimarisha uzalishaji kupitia uwekezaji wa kibinafsi. Lakini wakulima wanasema kwamba sheria mpya itavuruga kabisa mapato yao kwa kuondolewa kiwango cha bei na kuwalazimisha kuuza mazao yao kwa makampuni makubwa kwa bei ya chini zaidi.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Usiondoke, tutarejea.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo. Hivi sasa tujielekeze huko Kenya, ambapo Kenya imepiga hatua katika uzazi wa mpango haswa kwa wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya nchi hiyo. Lakini hata hivyo, wakati huu wa janga la korona, ni idadi ndogo ya wanawake ndio waliojitokeza kupokea huduma ya uzazi wa mpango. Ubabi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kila mwanamke na msichana ana haki ya kuamua kuhusu ni lini na ni watoto wangapi awe nao. Huu ndio ujumbe uliotolewa wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya uzazi wa mpango yaliyofanyika Kenya hapo jana. Siku hii imekuja wakati ambapo Kenya inakabiliwa na tatizo la kuongezeka kwa visa vya mapema kwa wasichana wadogo na wanafunzi wakati wa janga la korona, huku pia huduma za uzazi wa mpango zikiwa zimeathirika na janga hilo.
Huu ni mtoto wangu wa kwanza na nikijifungua, mi naona haja ya kuweka hiyo nafasi kutoka mtoto wa kwanza mpaka wa pili, kwa sababu ya kwanza nafanya kazi, so kuna ile maternity leave and everything. Ya pili ni mimi kama mwanamke nataka kupata watoto ambao naweza wakinga mwenyewe.
Takwimu kutoka Wizara ya Afya zinasema mwaka wa fedha wa mwaka 2019 hadi mwaka 2020 ziara za wanawake kliniki kuhusu uzazi wa mpango zilipungua hadi milioni 5 kutoka milioni 5.4 mwaka uliopita. Hata hivyo, takwimu zinaonyesha kuwa asilimia ya wanawake walioolewa wanatumia njia za kisasa za uzazi wa mpango na imeongezeka kutoka asilimia 36 kutoka mwaka 2007 mpaka 61 hivi sasa.
Tunapanga uzazi sio kwa sababu hatutaki watoto wengi. Tunapanga uzazi ili kila mtoto anayezaliwa akuwe anatakikana, aweze kupata masomo na aweze kupata hali njema ya kimaisha, na pia mama tuweze kuhakikisha afya yake iko bora.
Hata hivyo, kuna baadhi ya mambo kama mila, tamaduni na dini ambayo yameonekana kuwa kikwazo kwa baadhi ya wanawake na wasichana kuweza kupanga uzazi, huku baadhi ya wanajamii wakisema hili si jambo wanalokubali.
Pengine wanaume kwa sababu hataki, mtu anaweza zaa watoto mbili, na watoto mbili ukizaa alafu uambiwe upange uzazi, itakuwa ngumu kwa sababu hii watoto mbili bado hujui kama ni wale watakuwa ama hatakuwa. Hiyo ndio pengine inasumbua wanaume. Na pengine saa ingine unaweza zaa watoto mbili na ikuwe ni wasichana na pengine unataka kijana, na inaweza kuwa uzae watoto mbili na pengine ni wasichana.
Uzazi wa mpango unaelezwa kuwa ni kitu muhimu katika maendeleo ya taifa na hupunguza vifo vya watoto na kina mama ambao ni sehemu kubwa ya juhudi za ukuaji wa uchumi.
Na pia katika taifa letu tumeona kuna shida ya mimba za mapema ambapo vijana wanapata mimba ilhali hawajafikia wakati wa kupata mimba au hawajajipanga kupata mimba, na hii inapelekea wao kuacha shule wakiwa katika shule za upili, wakiwa katika vyuo vikuu, na hii inapelekea wao kupoteza vitu vingi.
Ingawa kauli mbiu ya mwaka huu ni hakuna kumwacha yeyote nyuma, Wizara ya Afya inakiri kuwa wakati huduma za uzazi wa mpango zimebaki kupatikana kwa watu walio katika kipato cha juu, watu wenye mapato ya chini zaidi na makundi ya watu wanaoishi na ulemavu hawajapata nafasi ya kupokea huduma za kupanga uzazi.
Na japo sehemu zingine kama kaskazini mashariki mwa Kenya idadi ya wanaotumia mbinu za kupanga uzazi iko chini, Wizara ya Afya nchini Kenya inaeleza kuwa wale wanaotumia mbinu za kupanga uzazi imeongezeka mwaka huu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tukitoka huko Nairobi tuelekee Sudan, ambapo mivutano kati ya uongozi wa kijeshi wa Sudan na wanasiasa wa kiraia umefikia kilele Jumapili kufuatia jaribio la mapinduzi la wiki iliyopita, huku maafisa waandamizi wakitoa wito kwa raia kujiandaa kwa maandamano dhidi ya hatua ya kuondolea ulinzi baadhi ya maafisa. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Kuzorota kwa uhusiano kati ya viongozi wa kijeshi na wanasiasa kumeuweka uongozi wa mpito wa kidemokrasia katika hali tete tangu kuondolewa madarakani kwa rais wa zamani Omar El Bashir. Ushirika wa muda mrefu usiokuwa na uhakika kati ya wanajeshi na raia katika kipindi cha mpito nchini Sudan umeingia hatarini baada ya jaribio la mapinduzi la Jumanne wiki iliyopita likidaiwa kuendeshwa na wanajeshi watiifu kwa Bashir.
Majenerali wa jeshi wamewashtumu wanasiasa kwa kuwatenga wanajeshi ili washindwe kutawala vizuri. Nao maafisa wa kiraia wamewashtumu wanajeshi kwa kulichochea jeshi kuchukua tena madaraka. Jumapili, wajumbe wa kamati ya kuvunja utawala wa tarehe 30 Juni mwaka 1989 na kurudisha kwenye hazina fedha za umma wamesema asubuhi waliambiwa kwamba jeshi limeondoa ulinzi wake kwenye makao makuu ya kamati hiyo na kwenye vituo vyake 22. Wamesema nafasi za wanajeshi zimechukuliwa na maafisa wa polisi, kama anavyoeleza hapa mjumbe wa kamati hiyo.
Leo saa 2 kamili asubuhi, kiongozi wa jeshi la pamoja amesema kwamba kuna amri kutoka kwa mkuu wa jeshi kuondoa wanajeshi kwenye vituo vyote, na hakika leo alasiri wanajeshi wameondolewa kwenye vituo 22 vilivyokuwa vinalindwa na jeshi la pamoja. Tumewasiliana na wajumbe wa baraza kuu, lakini hakuna majibu ya dhahiri. Saa 8 mchana nilimuuliza Bwana Wale Al-Hadun, mkuu wa baraza la usalama la serikali, kupeleka wanajeshi ili kulinda vituo hivyo, lakini baada ya nusu saa gavana alirudi na kusema kuna amri ya kuondoa jeshi la polisi kwenye vituo vyote.
Kamati hiyo ambayo madhumuni yake ni kuvunja nguvu za kisiasa na kifedha za serikali iliyoondolewa imekosolewa na majenerali wa jeshi wanaoshiriki katika kipindi cha mpito ambao walihudumu chini ya Bashir. Mohamed Al-Faki Suleiman, kiongozi wa kamati na mjumbe wa baraza kuu la mseto la jeshi na raia ambayo ndiyo mamlaka ya juu ya Sudan, amesema naye pia ameondolewa ulinzi wake. Akihutubia umati mkubwa ambao ulikuwa unaimba nyimbo za kuunga mkono mapinduzi na kupinga utawala wa kijeshi kwenye makao makuu ya kamati hiyo, Suleiman amewaomba watu kujiandaa kurudi kwenye maandamano ya mitaani kama itakuwa muhimu.
Tutailinda serikali yetu, watu wetu na uongozi wa mpito wa kidemokrasia hadi tone la mwisho la damu, na ikiwa kuna tishio lolote kwa uongozi wa mpito wa kidemokrasia, tutajaa mitaani na kuwa mstari wa mbele kama ilivyo jukumu letu.
Katika taarifa, chama cha watu wenye taaluma wa Sudan, chombo kilichosaidia kuongoza maandamano ya 2018 na 2019 ambayo ilipelekea kuondolewa kwa Bashir, kimeomba kumalizwa kwa ushirikiano na jeshi. Mapema mchana, mkuu wa baraza la uongozi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amesema katika hotuba yake kwamba wanajeshi hawatofanya mapinduzi dhidi ya uongozi wa mpito, lakini wataendelea kuwakosoa wanasiasa raia. Katika taarifa baadaye Jumapili, waziri mkuu raia Abdalla Hamdok amesema malumbano sio kati ya wanajeshi na raia, lakini kati ya wale ambao wanaamini uongozi wa mpito wa kidemokrasia, aidha wanajeshi au raia, na wale ambao wanataka kukwamisha mambo kusonga mbele kutoka pande zote. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Barabara kabisa, ni Jumatatu nyingine kama kawaida, anampisha Idi Ligongo, mwana spoti wetu, yuko tayari kabisa kutuarifu yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Idi, uwanjani wako.
Asante. Weekend ilikuwa ndefu kwelikweli, lakini moja kwa moja twende tukaangalia yale ambayo yamejitokeza katika viwanja. Tukianza na basketball ni kwamba Nigeria imetetea ubingwa wake wa Afrika katika ligi ya Afrika Afro Basketball kwa mara ya tatu mfululizo, ikitawala mchezo dhidi ya Mali na kuifunga kwa. Afrika Kusini inaendelea kutamba katika mchezo wa raga baada ya ushindi wa 24-12 dhidi ya Uingereza katika mchezo wa fainali ya mchezo wa raga Edmonton Sevens. Afrika Kusini ilihitaji tu kuingia fainali ili kutangazwa mshindi wa mfululizo wa michezo ya michuano hiyo baada ya ushindi katika michezo ya Vancouver na British Columbia ya wiki iliyopita ambayo ilipunguzwa kutokana na janga la COVID-19. Umahiri wa mchezaji wa Afrika Kusini Mula Du Plessis ndiye aliyefanikisha ushindi huo muhimu kwa Afrika Kusini kuendelea kutamba katika michuano hiyo ya raga. Katika mchezo mwingine, Kenya iliifunga Canada kwa magoli 33-14 na kujipatia nafasi ya tatu, huku Ujerumani ikiifunga Marekani kwa 24-19. Msimamizi wa timu ya Mercedes Toto Wolff anasema kiwango cha mafanikio ya Lewis Hamilton cha ubingwa mara 7 wa dunia na kufikisha ushindi wa 100 wa mashindano ya Grand Prix ni mambo ambayo atayakumbuka sana atakapokuwa anaangalia safari ya dereva wake katika mchezo huo. Hamilton amekuwa dereva wa kwanza wa mbio za Formula 1 kufikisha ushindi wa 100 baada ya kumaliza mbio akiwa wa kwanza katika mkimbizano wa Russian Grand Prix zilizojawa na mvutano hapo jana. Bingwa mara 7 wa dunia alimpita dereva ambaye alikuwa anaongoza kwa wingi wa ushindi Lando Norris.
Hamilton alimaliza mbio hizo kwa kuongoza kwa sekunde 53 mbele ya mshindi wa pili Max Verstappen ambaye alianza mbio akiwa nyuma kutokana na sababu za kiufundi katika timu yake hiyo ya Red Bull. Tukisonga mbele katika michezo ni kwamba mshindi mara nne wa mashindano makubwa ya tenis kwa wanawake Naomi Osaka anasema atarejea uwanjani hivi karibuni baada ya sasa kujisikia kutaka kucheza. Osaka aliamua kupumzika kucheza tenis mapema mwezi huu baada ya taji alilokuwa anashikilia la US Open kupeperuka baada ya kufungwa na Leylah Fernandez katika raundi ya tatu. Osaka ambaye anatokea Japan akiwa na umri wa miaka 23 alijitoa katika mashindano ya mwaka huu ya French Open na hakuwepo kwenye Wimbledon ili kushughulikia matatizo ya msongo wa mawazo ambayo imekuwa ikimkabili mchezaji huyo kutoka Japan. Tukirejea sasa kwenye soka, Ansu Fati aliyebeba jezi nambari 10 iliyovaliwa na Lionel Messi na Ronaldinho katika klabu ya Barcelona anaendelea kugonga vichwa vya habari za michezo kwa kurejea uwanjani kwa kishindo baada ya kuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 10. Fati aliingia uwanjani dakika ya 80 katika mchezo dhidi ya Levante katika ligi ya Uhispania na kufunga goli huku akionyesha ufundi uliompatia mchezaji bora wa mchezo huo. Goli la Fati lilisimika ushindi wa goli 3-0 na kulegeza kidogo kamba ya mwelekeo wa kutimuliwa kibaruani kocha mkuu wa Barcelona Ronald Koeman. Barcelona iliingia uwanjani ikiwa na ushindi mmoja tu katika michezo mitano iliyocheza kiujumla, na vyanzo vya habari vya ESPN katika siku za hivi karibuni vilieleza kuwa klabu hiyo ilikuwa ikitafuta mbadala wa nafasi ya Koeman kuchukua katika klabu hiyo ambayo hivi sasa kwa kweli watoto wa mjini wanasema tia maji tia maji Mary Mgawe, maana yake Barcelona.
Inaonekana Lionel Messi anafanya vizuri huko alikokwenda.
Vile vile pia wanasema tia maji tia maji, mchezo wake aloanza bado kidogo kuna mambo mengi wanaandika, lakini tusubiri tuone. Unajua yule ni mchawi wa soka, tumpe muda.
Tumpe muda kidogo. Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo ambazo kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo, na kusihi sana tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Tuonane kesho.